Bado Young Africans yaendelea kuvuma mitandaoni mara baada tu ya kuweza kutoa sare katika mchezo ule uliopigwa pale Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako Young Africans walipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusua zaidi michezo ya kafu ya barani Afrika hapa, lakini kwa bahati mbaya haikuwa kwenye mipango ile na wanatakiwa tena watulie na kurudi kwenye ligi ya NBC na kujipanga kwa ajili ya michuano ijayo tena pale ambapo patapo majaliwa. Sasa mashabiki wa timu pinzani mbalimbali wamekuwa wakiitania na kuichokoza klabu ya Young Africans hasa kwa kubedha ule msemo uliokuwa ukitumika, msemo wa calculator pamoja na mahesabu. Sasa unaambiwa mahesabu hayo ya Young Africans yameweza kupinduliwa, mahesabu yameenda hovyo. Wengine wanakuambia calculator bwana hazikufanya tena kazi, sasa kazi sijui ilifanyika na nini. Sasa mimi nikwambie tu kwamba klabu ya Young Africans wengi wameisifu kwa kusema kwamba japokuwa hawajafanikiwa kwenda katika viwango vya robo fainali kwa CAF, lakini si mbaya, wameweza kuonyesha wamba. Miongoni mwa klabu ambazo zinatakiwa zisifiwe na zipewe sifa ni Young Africans kwa sababu walishaingia katika mfumo wa kupoteza mazima, lakini pia sio tu kupoteza, ukiangalia maneno pamoja na pressure ambazo zilikuwa wakikabiliwa nazo mitandaoni, kiukweli hii ilikuwa ikiwavunja moyo sana, lakini licha ya maneno majungu pamoja na lawama na mizigo mingi ya kelele ya mashabiki kwenda kwa wachezaji pamoja na viongozi wa Yanga, lakini bado ilisimama imara kuthibitisha na kuhakikisha kwamba Yanga ni timu kubwa na itakaa sawa, na hatimaye mpaka pale ambapo timu ya Young Africans iliweza kurejea katika ubora wake, ambapo kila mmoja hakuamini na kuiona Yanga ikiendelea kutoa vipigo vya 3-1, 4-0, 4-0 na vipigo vingi sana ambavyo hata TP Mazembe walipokutana na Yanga watu pia hawakutarajia kwamba Yanga wangeipiga TP Mazembe, lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya mfumo kuweza kubadilishwa kwa muda mfupi. Sasa wengi waliokuwa wakiibeza Yanga kwa kusema kwamba wameshindwa kupambania nafasi moja ambayo waliopewa ya mwisho ile kati yao pamoja na Alger MC kwenda katika robo fainali. Sasa wakaweza kukaziwa na kutoweza kufanikiwa kutikisa nyavu za klabu hiyo ya MC Alger. Sasa mengi bado yanaongelewa huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado Yanga hawavunjiki moyo kwa sababu mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Mimi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi.